Hapa ndio kwa katibu.
Ah, takri.
Eh.
Eh, mzee.
Hii ndio base sasa.
Hii ndio base. Eh, naona. Eh, hapa ndio kwa katibu.
Hapa ndio kwa katibu.
SG ODM.
Hapa ah. Hii mambo iko fine mzee. Eh?
Ndio tunajificha sasa ile tunatoka nje.
So, ukiwa kwa soli yako. Hapa ndio unapita.
Eh?
Ndio vitu viatu. Eh,
Ingia tu.
ah, ngoja nishatoa. Haina ngori.
Kijana yangu huyu.
Na hiyo TV napunguza sauti kidogo.
Weka sauti chini kijana.
Eh.
Sasa sauti chini.
Sasa haya.
Eh.
Sasa mzee, huyo ndo yangu.
Mzee wa kazi.
Wacha mgeni akae hapo.
Kwanza tukaa hapa tuongee na dadi kidogo.
Reduce the volume baba.
Weka sauti chini.
Kabisa.
Eh, yes.
Mhm.
Tuko kwa katibu wa ODM.
Eh.
Yuko na majina mingi.
Eh.
Anaitwa Lobos Amach.
Eh. Mm.
Tumetembea kwake Buru Buru na tuko na co-host Lorraine.
Mm.
Lorraine, sema jambo kabla tu introduce the
Kiongozi.
SG wa chama Kamukunji ODM.
Majamaa, vile mnajua this is Cartel TV na leo tumetembelea katibu wetu wa ODM na jamaa, kama mnajua, kama kawaida Cartel TV, like, subscribe, comment. Sasa katibu maybe zingine ataongea. Cartel, hebu introduce katibu kwanza ndio mambo ione.
Leo tuko privilege kuwa na kiongozi wetu wa nini? Kiongozi wetu wa ODM Kamukunji, Ben Akimara, ambaye ameserve for two terms, na unajua tulisema Cartel TV Network inaangazia viongozi wa mashinani. Ben, apart from being katibu wa chama, is also a businessman. Is also our brother and our friend. In fact, sasa mimi kama presenter ndio nilikuwa deputy secretary kabla ni rebel na nitoke chama. So Ben has a lot to say.
Eh? Eh.
So kabla tuende sana, my brother, can you introduce yourself to the show? Hata unaweza hata ongea Kiluhya. Bora Wakenya wakusikie.
Eh.
Kwa majina ni Akimara Ben.
Yes.
Mimi ndio SG wa chama cha ODM Kamukunji.
Mhm.
Nimewakaribisha hapa kwangu wasikie pia leo.
Eh. Eh. Na iko sawa, unajua vile umeongea wa Ben, unajua kuna historia yako kidogo ya mtaa kutoka pale base mtaa pale Calif pale Waudo base.
Yeah.
Eh, so hebu tuambie journey yako kidogo kabla sasa usiongee kama SG, hatujafika kwa SG.
Ni kweli.
Eh, sasa hebu tupate journey kwanza ya ODM, yani kabla hiyo harakati za siasa and then what pushed you ukaamua kuchukua hiyo kiti ya katibu? Nini ile kuinspire?
Okay.
Mm.
Okay, kwa nitasema mambo ilikuwa mingi kuanzia kwa ujana na ikabidi sasa kuna mahali tu mtu huanzia.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tulianzia tu zile hustle za kawaida, unatafuta kama ni biashara kidogo ndio tulikuwa tunapambana nazo baada ya masomo na kole kidogo, but baada ya hapo nilikuja nikaingia kwa construction.
Mm. Mm. Mm.
So kwa construction mimi nashikilia pande ya gutter, kutengeza na kunini
Mm.
The roof.
roof.
Mm.
So ni roof yote, but roof ni kubwa.
Mm. Mm.
Roof kuna vitu mingi.
Mm.
So kuna hiyo kutengeneza trusses na nini, then unakuja kwa mabati, pande ya sheeting na gutter.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
So hiyo ndio pande nilikuwa sasa kwa sheet na kuweka gutters, hiyo finishing ya roof that is.
Mm. Iko sawa hiyo vile umegusia kitu nani katibu, but kuna kitu bado hujagusa sana. Unajua watu wa mtaa.
Yeah.
Eh, kama aswa mimi pale Waudo base mlikuwa vijana, si unajua ile base kuna watu wengi unaona. So hebu niambie ile break ulipataje break ndio ukaamua tu kutoka? Because hata nikiangalia sasa tu wale watu wa kawaida ati pia ati hawako poa sana, but wewe at least ulikuja ukapanda ngazi kidogo. Sasa hata saizi na ile Kenya yako yenyewe tulikuwa tunakuja kutembea pale Kiambiu uko sasa na saizi at least unaona ni kama mambo imeendelea vizuri. Hebu niambie.
Upgrade.
Eh, ume upgrade. So hebu niambie, mimi nataka kujua hii journey because inasemekanaga lazima kuwe na at least mtu alikurushia kamba. Ama hebu niambie the way hiyo journey yako imekuwa. Si
Okay, sana sana ile kitu nasema kwa hii journey ya kusema hapo mahali na nilitoka kutoka Kiambiu Waudo ndio nikafika labda mahali niko sasa.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza ni kujitolelea, akili mingi ya mtaji, watu wanang'ang'ana na vitu mingi na kubwa sana ni biashara.
Mm. Mm. Mm.
But sasa kwa biashara naweza sema siasa ndio ilikuja kunitoa nje, kwa sababu nilikuja nikakutana na watu wengi wengi kwa siasa, akili tukabadilisha.
Mm. Oh. Eh. Mhm.
Unajua ile ya mtaa, kila mtu tulikuwa tu tunapenda kukaa pale
Mm.
Base.
Eh, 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 eh,
kwa base tu, tumeshinda pale, hakuna vitu mingi tunakimbizana nazo.
eh.
So siasa na biashara ndio zilifanya sasa nikatoka, kwa sababu sasa lazima ukutane na watu wengine, akili zingine, mambo ingine.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa unapata kwa biashara labda uko slow ama kwa kitu uko slow, unakutana na mwingine anaipeleka mbio, sasa unaiga ukisonga.
Oh, oh, you learn.
Yeah.
Oh.
Hapo ndio ilifanya labda nikajitokeza, but kitu kubwa sana ile ilinitoa ni siasa.
Mm. Eh. Kwa hivyo hapo hapo ndio ulipata breakthrough yako.
Ni kabisa ni siasa.
So Lobos, unajua hii jina yako ya idea tutatumia.
Mm.
Amaji.
Eh.
Amaji.
Amaji unajua ni muhindi wa huko Punjab.
Eh. Eh.
Ni mtu sasa kuona shilingi yake ni shida.
Eh.
Kumekuwa na changamoto katika chama cha ODM
Mm.
Ndio.
kila sub county na Kamukunji is no exception.
Mm.
We kama katibu hapa kwa ODM najua ndio kichwa huwa inakuuma because watu wa ODM unajua kudeal nao, kuna wale wasomi, kuna wale hooligans, kuna wale wakora.
Mm. Mm. Mm.
Ile wakati ingine, wakati Eastleigh South ilikuwa bado imeshikana na California Ward, ulikuwa ni deputy secretary,
Mm.
Deputy chairman.
ulikuwa deputy chairman, wewe ndio ulikuwa unafuata maneno ndogo ndogo wakati ulikuwa unakaa Kiambiu.
Yes. Mm.
Baadaye California ikatolewa kwa Eastleigh South wakati ile IEBC walikuwa na bado review.
Yes. Yes. Yes.
Sasa ikawa sasa wewe ni mtu wa California na ukatoka Eastleigh South.
Mm. Mm.
So from there mambo imekuwa vipi? Because nataka hata tukiangazia mambo ya safari tujue ya kwamba Akimara kama katibu kuna wakati alikuwa yeye ni tu deputy chairman, anangojea chairman ndiye atoe mwelekeo, na chairman unajua alikuwa na dera ndogo ndogo, si mtu pia hivi hivi.
Mm. Mm. Mm.
So from the deputy chairman wa ward to secretary
Mm. Mm.
wa constituency, I think that is a step.
Yes. Mm.
And then pia kuna issue nataka kuangazia because there's another problem that imetokea California. California naona kumekuwa na defacing ama demolition.
Mm.
Zile nyumba za kitambo za California ni kama zinanunuliwa na wale wanaongeza hii majira ya kununua hizi manyumba ni wakaaji wa California.
Na viongozi.
Viongozi sasa ndio wamekuwa mabroko, wanatafuta watu wa kununua manyumba ya California, na tunashukuru sana Lee Muturi walishikana na Roberto na Doja kupinga hiyo maneno.
Mm. Dadoja, eh? Mm.
Labda ungeangazia watazamaji wajue msimamo wako ni ipi kuhusu hayo mambo machache nimekuuliza kabla tuendelee mbele.
Okay, ya kwanza nitaongea kuhusu hiyo mmesema kuhusu nilipokuwa, yani kuanzia mahali tulianzia na kina Ndogo Ndogo.
Mm.
Yes.
Ndogo Ndogo nilimjua mimi mwenyewe akiwa KANU.
Mm.
Na hiyo time sisi tulikuwa bado ndio vijana wadogo kwa siasa, barubaru.
Barubaru.
Mm.
Na wakati hiyo pia tulikuwa tunapambana na huo Bili,
Mhm.
Yeah.
ndio tulikuwa tumeshikiliwa na anaitwa Badi Ali.
Na Badiali nakumbuka.
Badi Ali.
So wakati hiyo, wakati akina Badi Ali, akina hata Orein alikuwa, akina Orein hao walikuwa wanatoka pande ya Madiwa,
Yes. Mm.
Yes.
alafu kuna hiyo timu ilikuwa inatoka pande ya Kiambiu, alafu sisi tunatoka California, ilikuwa imegawanishwa.
Mm. Waudo. Yes.
California tulikuwa tumeigawa, so kulikuwa wale watu wanatoka California hapo kwa hizo nyumba za Kanjo, alafu sasa hiyo pande yetu ya Waudo.
Mm.
So mimi na Marcus na jamaa alikuwa anaitwa Ngatia ndio tulikuwa tuna represent Badi wakati akisimama kiti.
Mm. Ngatia, eh. Yes.
Sasa sisi ndio tulikuwa natoka upande ya Waudo,
Mm.
Yes.
alafu Orei na Bili wanatoka pande ya
Mm.
Madiwa.
Madiwa, alafu kulikuwa pia na timu zingine huko chini, lakini sasa akina Odero ndogo ndogo hao walikuwa wanatoka Kiambiu, lakini sasa pia Odero ndogo ndogo alikuwa na hiyo azimio nini azma ya kusimama hiyo kiti.
Ya ndio ndogo ndogo na kina Sebo na eh. Mm.
So mara mingi hao ndio walikuwa wanapambana na Badi.
Yes. Mabadi.
So sisi tunakuja kwa mrengo ya Badi, alafu Odero alikuwa pia na squad yake ya huko chini.
Kiambiwa.
Lakini sasa katika ile ukora ya siasa nini, ikifika wakati ndio nominations zifanywe za chama ya KANU, ilikuwa inabidi sasa Tunaisukuma ifanywe pale Deza. Sasa tukifanywa pale Deza,
Kwa wanjo home ground.
Mnatoa Odero timing.
pale ndio tunatoa Odero timing, hata inabidi saa zingine tumtoe mbio huko.
Mbio. Yes.
Lakini sasa tukisemekana inaweza enda huko chini Kiambiu ama huko pande ya Madiwa, alikuwa anatuhangaisha sana. So baada ya hapo ndio sijui kuliendaje, nikajipata tena niko na yeye kwa chama moja ya ODM. Sasa ile ubabe ya huku juu ikawa pia mimi namlemea nayo. So kuliko ODM tunakuwaga na kila saa hii mambo ya consensus, ndio?
Yes.
Sasa inabidi tuongeleshane, na sasa tukiongeleshana inabidi kwa sababu mimi na nguvu pande ya huku juu na Odero ana nguvu pande ya huku, na yeye pia sasa being that alikuwa ni ana uzoefu.
Yes. Kwa chini.